Kazi yake ni hiyo. Ni lazima awaaminishe mashabiki, kwa sababu kama itatokea Ahmed Ally akisema bwana hii tunafungwa, hata mashabiki wenyewe watakata tamaa, unajua. Yani hata wewe, yani ikitokea akasema kauli kama hiyo, ina maana hata mimi na wewe hapa tungeanza kumjadili yeye kwanza kwa nini amesema hivyo. Unapofika fainali hutakiwi kuwa mnyonge. Unapofika fainali amini wewe ni bora, lolote linaweza kutokea. Hii mimi naamini mechi hii sasa ndio inaweza kuwapa Simba ubingwa.
Hii ya kwanza hii.
Yani performance yao kwenye mechi hii haijalishi watafungwa, haijalishi watapata sare, haijalishi watashinda.
Ya kwanza hii.
Lakini hii ndio mechi ambayo itaamua Simba na kuwa bingwa msimu huu. Alafu baada ya hapo sherehe itakuwa Dar es Salaam, itakuwa ni tarehe 25. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni kauli mbaya, isipokuwa wachezaji wa Simba wenyewe huu ni wakati wao wa kuonyesha kwamba wao ni timu kubwa, wao ni timu ya CAF Champions League ambayo ilikuja kombe la shirikisho kwa bahati mbaya. Sasa kama umekuja kwa bahati mbaya, unatakiwa ulichukue lile kombe, upite na lile kombe. Kwa hiyo wanatakiwa kuonyesha ubora wao. Mimi sina shaka na wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Simba. Inawezekana wameruhusu mabao matatu katika zile mechi 4 zilizopita, lakini amini nakwambia kwenye mechi hii umakini ambao watakuwa nao ni tofauti hata katika hizo mechi za ligi ambazo walikuwa wanacheza.